Hello, hello, what's up? Welcome to this episode of King Reinhard Podcast. And as usual, tunasema kama kawa kama dawa, we bring to you exciting conversations that will educate you, elevate you, and inspire you to greatness. And as usual, don't worry, tukikukwaza, tunakusaidia. And that's what you are doing today. We may not kwaza you, we may make you laugh. And on this episode, make sure you subscribe and become a member of this family and watch this video till the end, because you never know, you never know. Today, I'm hosting one amazing lady. You know her, we all know her, and there's no need to introduce her. You call her by the name MJAKA MFINE. Lakini today, she will tell us her real name. Hello.
Hi, I'm good.
How are you doing? Karibu King Reinhard Podcast.
Asante.
Umetusikia by the way?
Yes.
Ukasubscribe kila mahali.
Yes.
Waambie wao pia wa subscribe basi.
Subscribe, subscribe guys. Kila mtu asubscribe.
Watu wanakujua as MJAKA MFINE, right? Hiyo jina ilitoka wapi in the first place?
Hiyo ni nickname nilipatiwanga nikiwa high school.
Because you're very fine.
Yeah.
Ukweli.
Nilipewanga hiyo jina nikiwa high school na boy fulani, best yangu. Alikuwa anaitwa Darius.
Alikuwa anakupenda?
Na alikuwa anapendanga tu kuniita Mfine, Mfine. Sasa niko na tu Mfine, Mfine.
Oh.
Alafu Mjaka, Mjaka. Nikaangalia angalia majina niko na hakuna mtu anaweza kuwa na jina kama hii, acha nijipatie tu jina out of nowhere, nikaiunganisha ikakuwa MJAKA MFINE.
That's right. So your real name naye si MJAKA MFINE. Waambie some of them hawajui, si ndio?
Majameni. My real name ni Mitchele, Mitchele Joyce.
Mitchele Joyce. Sasa for us to get to know you, there was the clip you did. I think you're making noise kwa matatu, right?
Yeah.
And it was about change, eh?
Change.
Letter change. All right. Now we would want to know what inspired that video particularly, because we were just shocked to find there's a lady called Mitchele and she's very funny. What inspired that video?
First of all, before fame, mi nilikuwa mtu mwenye, okay, mi sikuwa nafanyanga content like skit. I used to sit down, take my phone, anything yenye ina happen naiweka kama content. Like tu nilikuwa tu natural, you know.
All right. Because you're very funny naturally.
Yeah, cause sasa unapata nikienda salon niko like, ay, huyu mdema ananivuta nywele, and it's something that happens to most ladies. Unapatanga msusi anakushuka na haraka kukuvuta nywele. So niko like, acha nichome tu kamera ki jokes.
Yes, yes, yes.
Niko like, wacha kunivuta nywele.
Kama ajui.
Huku kumbe na mrecord, naona hiyo ni content. Naenda hoteli, na order, naona watu wengine wanaserviwa, mimi siserviwi, nasema uniletee hii food yangu.
Yes.
So hiyo nilikuwa kwa matatu, niko like, hii ni kitu watu wengi hupitia.
All right.
Kwambia conductor nisaidie do. Ai, conductor ananirukaruka hivi. Tulianza kuargue kwanza, mara ya kwanza, mara ya pili. Niko na huyu ni kama anijui. Wacha nitoe simu yangu chini ya maji.
It was not planned, right?
Ine, it was not planned. Actually hata nikirecord sikuwa na intention ya ati itablow.
Wow.
Nilikuwa tu na intention ya acha ni record ni post tu.
Okay.
Juu mi anything mi post TikTok. Like mi ni msee mwenye nahonga kwa simu 24/7.
Yes.
Anything yenye ina happen lazima ikuange documented kwa simu yangu.
All right.
Nikapost tu video kimchezo. Yo.
Tukalipukiliwa na
Naamka asubuhi napata simu inachemka, calls, texts, repost, niko like, madha huku ni wapi? Roho ikasimama.
Alafu.
So ni hivyo tu ndio ika happen, ika happen hivyo.
So it's been almost a year or two.
Aya.
How has it been? Because content ulipa, content creation in Kenya inasaidia sana.
But content inalipa, yes, but ni wewe ukuwe mjanja.
Oh, ujanja zako.
Streets ni si una get. Ni ukuwe mjanja na ukuwe inaitwangaje?
I get it.
Consistency. Kwa hakuna venye sasa mlinijua na conductor later change.
All right.
Sasa after hiyo alafu sasa
Ikiisha imeisha. Some people unapata they start hata kwa mziki ngoma, mtu anatoa ngoma ingine kali and then after that they are gone.
ana yeah. So mimi niliwapatia conductor nipatie change. Nikaona hiyo imevuma, imevuma.
Yes, yes.
Nikasema niletee Coke. But leta Coke si yangu, ilikuwa ya Torch Power.
Yes. All right.
So nikai recreate tu. Nikatulia tena nikaona ndakupiga hedi. Kona hiyo, ndakuuma. Nikaona hiyo nikasema sasa hii ya kuongea mtachoka nayo, acha ninge kwa skits.
All right.
Napiga kazi, napiga kazi. Video moja nafanya na ina blow inafika hata 1.1 M, watu wameionaona, najua hii na imeonwa na watu wengi.
Yes. Yes.
Mtu anani identify na ile video yako fulani ulifanyanga hiyo ni kali. Naona hiyo nisha take audience, sasa naweza fanya skits. Sasa nianze collaboration.
All right.
Natafuta na msanii nafanya na Mokaya, naona haiko sawa.
Oh yeah, by the way, some people said Mokaya and you guys were dating.
Tena
Walisema ati Mokaya na wewe real life mlikuwa mna date. Ni ukweli?
Watu wanasema hivyo?
Hebu comment hapo chini kama ni ukweli ushaisikia ati Mitchele na Mokaya wana date. Hebu clarify.
Sip tea, sip tea.
Acha ni sip tea.
No. Mokaya and I are workmates. Tunafanya tu shughuli.
Ni ile yenye unaweza piga msee na content sana mpaka watu waseme tu, hii yenu kuna vile mnatoana, you know, but niko like, relax guys, you
Mna blend. Yeah. Yeah. So you guys are not dating and there's no ring on your finger.
know. Yeah, sinaona mi hata sina mtu wa jamii.
So
Send help. Kama kuna mtu hapo nje anatafuta bibi, niko hapa.
Bana, tafadhali kujeni, huyu ni sister yangu mkubwa.
Yeah.
Uongo.
I can cook, I can clean, everything.
And everything.
Tafuta bibi, bora tu ujue mi ni Mjaluo.
Kichwa?
Lelo, unajua lazima, so hivyo.
Kichwa ngumu, lakini Mjaka mfine pia.
Hiyo ni propaganda, tukwangi hivyo.
To be honest, she's very fine. Kama hujai muona physically, ndio huyu sasa na confirm. Anyway, let me ask something very serious. Eh? Most content creators wanapatanga voice. Then eventually wanapita, they get to that place where they don't use this voice for social change. Vitu kama sahi, you know very well the story that is going on with Albert Ojwang.
Yeah. Yeah, true.
So many content creators have not gone to their platforms to speak. Do you have a voice? Do you use your platform as a voice for social change?
Yeah, let me take you back to some time back.
Yes.
Kuna hii story ya femicide.
Yes.
90% of my videos hizo za kitambo nilikuwa na condemn femicide vibaya sana. I used to talk mpaka unapata 90% of comment section ilikuwa matusi from men.
Wow.
'Cause mimi si yule mtu wa manzie msiwe, nilikuwa nakuja, "Hey, you are raping." You know hiyo hasira na vile naongea.
Yes, yes, yes.
So ako like, unaongea kama nani? Tumekuingiza hapa ground na tutakutoa. Niko like, it's fine, but at least mimi natoa sauti yangu.
Yes, yes.
Nilikuwa naongelea femicide, hizi za mambo na sijui justice, sijui watu kuuliwa, nilikuwa naongelelea 'cause niko like, okay, see, you are the same people who gave me platform.
Yes.
Mbona nisiongelele hiyo voice?
Yes.
Unajua an influencer's voice is mightier than the rest 'cause watu wengi wanakufollow.
That's right. Yes, yes.
You as an influencer una influence watu aje?
That's right.
Sitakuja hapo niwapostie, "Guys, niko na show, kujeni mnisupport."
Yeah.
Mtakuja. But sisi tukihitaji, Mitchele, manze tuongelelee hapa hivi, tunataka kuona hiyo power yako.
That's right.
Unajua kuna watu wengine wakiangalianga hivi wakae chini waseme, "Huyu demu ni inspire sana." Unajua uko na inspiration ya watu wengi sana.
That's right, that's right.
But sasa unaitumia kudu platform yako, unaitumia kudu kupost true stories na kuchekesha watu na kupata nini.
That's right. Na kuchekesha watu and bad things are happening na umenyamaza.
No, me actually from hiyo story ya Ojwang, story zangu nimekuwa nikipost about Ojwang. Story zangu zimekuanga tu about Ojwang, about Ojwang.
Wow.
'Cause first of all, I felt the pain of the nini, of the dad.
Of the dad. Yes, yes.
Wanasemanga uchungu wa mwanaye aijuae ni mama.
Ajue ni mzazi.
Sasa hii ni baba.
The reverse.
Like yeah, like pain yenye mzae alikuwa nayo.
I'm sure even the mother is feeling so sad.
Hiyo video nikiwatch akisema nimekuja hadi na nikasema tu damn, like kuna ka sharp thing ilinidunga.
Analia. Wow. That's right.
Video sasa nikaanza tu kupost vitu kwa story na post vitu kwa story. Actually niko na nini nimeandika 'cause I'm also a spoken word artist.
Yes. Oh.
So natafuta tu, yeah, kuna venye tu nataka ku air out hiyo piece of art.
Wow.
Kuna venye tu kuna kitu tu naiandaa ndaitengeneza.
That's right.
But if you're an influencer, your voice matters.
Tumia hiyo sauti.
Unajua unaweza kosa kwenda grao, but voice yako inaweza saidia sana.
Imefika. That's right. That's right.
Utaandika tu hapo, "Majamaa, tuendeni maandamano. Majamaa, hii ni kitu mbaya." Watu wako like, kama Mitchele ni mtu mwenye anafanya, mbona mimi nisiende?
Yes, yes.
Watakuja. But wewe umetulia hapo ati una protect.
Watakam.
Okay, it's good to protect your brand. Hiyo ni mzuri sana, but at some point si lazima tu inject sana.
Yes, yes. Speak up.
There is just a way you have to, like, kuna venye unaweza itoa tu. Like your voice matters a lot, a lot, and use your platform well.
That's right. That's right. I think with that, in that connection, we just want to take this opportunity as the entire crew of King Reinhard Podcast to send our heartfelt condolences to the family of Albert Ojwang. We condemn the heinous act. To be very honest, whether it was done by the government or the opposition, we don't know. So long as an individual took their hands and killed and somebody was innocent, we condemn it publicly. And just as Mitchele is saying, hatukubali kufanya government ifanye vitu kama hizo as we watch. So we use our platform also to say no to injustice, no to brutal murders like that one. And we join the hashtag JusticeForAlbertOjwang. Thank you very much, Mitchele, because to be very honest, I've seen some, it happens a lot, especially in our context, that creators are so conscious of their brand that even if something bad is happening, sitaki kulose brand deal niko nayo na hii kampuni because this is their...
But you know it's funny because what do you mean sitaki ku lose brand yangu na nini? Do you know hata ukisema tu, ukipost tu tweet tu, kuna tu tweet fulani yenye haijaongelea direct. Hiyo pekee, unajua hiyo pekee umesaidia kwa kuchangia. Hiyo tu pekee unaweza kuwa umechangia.
Yes.
Si lazima tu ati uende uongee hapo, wachana na wao tu ni wabaya, no. Kuna tu ile kitu unaweza post tu inaweza kuwa inasaidia. But I don't know, tutumie tu platform vizuri.
Uoga. Talk about this, Mitchele, kidogo tu. There's this uoga that maybe I would speak and I would be the next person being targeted.
Uoga iko.
Iko. Kila mtu anaogopa.
Kila mtu ako na uoga. Personally mi mwenyewe ni unajua kupata influencer, kupata content creator, kupata celebrity ni rahisi than kupata mtu ako kwa grao.
Yes. Yes.
Why? Mimi ni mtu mwenyewe, mi ni influencer, let's say that, si ndio? Ni post picha yangu, niko let's say Naivasha. Kupatwa ni rahisi. Mi ni mtu mwenye kila mtu anaweza kuwa ananijua, so kunipata ni rahisi.
All right, that's right. Ni rahisi sana.
Unaweza tu umepost hapo hivyo, hatutaki hivi na hivi na hivi. Kidogo kidogo unapata sijui alirushwa wapi ama alifanya hivi. Unaweza fanya video umetusi sijui nani.
Aha. Na next umeenda.
Kidogo kidogo umepatwa, but huyu mwingine itamtake time before apatwe.
That's right, that's right.
But sasa difference yako na huyu mwingine ni ati wewe ukifanywa kitu itajulikana cause unajulikana.
Itajulikana.
Huyu mwingine itakanyagiliwa.
Oh.
So yes, kuna uoga. Bro, mi literally naweza kuwa na uoga sana. Kuna time naweza kuwa na post kitu na kuwa na uoga, but niko zile za okay, evidence iko.
Yes. What?
Iko wapi evidence nilipost?
Yeah. Kwa karatasi.
Aya, iko wapi jina nimeandika jina yako hapo? No, unajua ukitusi mtu lazima useme, mimi nakwambia we ni umbwa.
Yes. Lazima kukuwe na jina.
Enda kwa tuseme Mitchele anitusi we ni umbwa.
Yes.
Mimi ndakuja niseme we ni nani? Nilikutaja jina?
Uh-huh. I get it.
Sijakutaja jina. Sasa niachiliwe juu sijataja mtu yote jina.
Uh-huh. Yes.
Ningekuwa nimekuja nikasema Mitchele, wewe ni mjinga.
Umetusi sasa Mitchele.
Na hiyo ni ujue hiyo ni mdomo, hakuna evidence nilisema.
But again, still, yeah.
Mimi naweza sema sikusema, but nikitext.
Yes. And even Mitchele still, unaweza sema it was not the Mitchele you're thinking about. I was talking about some.
Yeah, Mitchele ni wengi.
So there's no need for fear, right? And I think we are in a generation that really glorifies fear.
Yeah, there's no.
Na mtu atatuua, sijui nini. But at the end of the day, someone must speak. Because hii ni generation yetu.
But I love and appreciate content creators wa sahi. Like these guys wanaonyesha, wanakuonyesha through. Wewe unajua unacheka, but kwa msemo mwenye ako na kuna specific creators wenye mimi huonanga tu content yao kikondem hizi stuff, niko like bro, ningepewa hii akili kai.
Yes. Huyu.
Alafu unapata anaionyesha hadi unajua tu manze huyu ameguzia sijui wapi, lakini wewe huwezi kuja kumshika juu ni content, wametaja wapi jina?
Very live. Yes. That's right. That's right.
So unapata the fear is gone, cause hata sahii rising content creators ni Gen Z.
Ni Gen Z, that's right.
Gen Z mgani anaogopa?
Hawaogopi anything.
Hakuna mtu anaogopa. That man, like sijui tu nisemeaje.
They call it the force of Gen Z. I particularly have been nimekuwa nikisukumwa na the idea of Gen Z. Unaget? I may not say I'm a Gen Z. I think I'm in between there, millennial and Gen Z. But then unapata we are tribeless, leaderless, and all those lessers. Now, if for example we remove Ruto or we remove any president, we remove the current sitting presidency, who next? Because we are just leaderless, we are tribeless. Is there a plan na Gen Z? Ama ni story tu itakufa?
Unajua, first of all, tangu utotoni sijaikuwa mtu wa politics.
Yes. Yes.
Ni government ya sahii imenifanya lazima niangalie newspaper, lazima ni watch news, lazima nijue ni nini inaendelea, lazima nikimbie Twitter nione nini inaendelea.
Yes.
Sasa naweza kuwa nakwambia tunasema no, na ukiniuliza mnasema nini no, hujui.
Hujui. Yes.
Kuna mtu mwenye jua kitu anasema no, si ndio?
Yes. Eh.
But mimi najua anasema no kwa sababu first of all itani affect as a creator.
Yes.
Wanasema ati sijui privacy yetu sasa sahii, ati lazima sijui uwafikie ndio kuna vitu mingi zenye wanafanya, privacy haitakuwa yako peke yako.
Kwa hiyo tax bill.
Ati sijui lazima ukuwe na miaka sijui gani ndio uingie sijui online, sijui unaona hizo vitu.
Ndio ingie social media, that's right.
But kuna creators wamekaa hawajui pia wataafektiwa. Anyway, hiyo aside.
Yes. Na wana support.
Na wana support tu, lakini hawajui pia watakuwa wameafektiwa. So hiyo swali umeniuliza, sijui naweza kuambiaje. But president next.
Do you think kuna future? Do you think kuna future na the Gen Z movement? Because it's a force, right? Ni force. We can't deny that. They did what nobody has ever done.
Unajua sisi as Gen Z tunasema hata bila kuleadiwa we can, tunaweza enda.
We can
Si tunaweza enda.
bila kiongozi.
Tunaweza enda.
But now my main problem is not that we are leaderless. If we remove whoever is sitting on power, do we have any plan? Do we have even a Gen Z party? Do we have a group of young people who wants to go there and fight for the rights of the...
Huyo mwenye atakuja ndo tutaweka. Huyo mwenye atakuja huyo. By the time hiyo time inafika kuna mtu na huyo mtu tutaweka.
So long as that support. Okay.
As long as mwenye yuko hatutaki.
Na sasa tuseme huyu mwenye yuko hatumtaki, tuingize mwingine. Power corrupts and absolute power corrupts.
Tunamtoa bado.
Na itaendelea tu hivyo. But then we need to move on as a country.
Yeah, true.
Kuna ile time inafika mnasema ai, kama Uganda, heri tukue na Museveni wetu for 40 years, but we are moving on.
But tuendelee.
Is there a place where we can say, okay, as Gen Zs, future yetu iko hivi?
What?
Sorry.
Sorry. Unajua sahii sidhani kama naweza sema ati as Gen Zs tutaeka sijui nani ama tutaeka nani. Mi nasema tu bora tu mwenye yuko atolewe.
Yes.
Hiyo tu.
Let me bring this close to you kidogo.
Tunajua, oh sorry, tunajua tu there is someone who will come.
Huh? You're right.
Hiyo night tuko sure there is someone who will come.
Ama ni mimi?
But sahi let's fight.
For change.
Tutoe tu injustice and stuffs.
All right.
Like we just want change.
All right. All right.
Me personally, mi najiongelea kivyangu.
Okay.
Siwezi kuambia because I'm not that much into politics. So I wouldn't tell you ati sijui huyu cause ya last, ai, nakosaje?
I know. Ulienda maandamano? Zote? Hey. Nyinyi ndio mlikuwa walikuwa naitwa mabadi sawa?
Ai! Na ujue hiyo yenye nasema nilikuwa ilipata Migori. Na huko kulikuwa na mapiat piat piat piat. Day 1 mpaka day last.
Yeah, Migori walikuwa naua watu literally. Oh, kwenyu ni Migori?
Day 1, ni hiyo time ilipata kama niko Migori. So day 1 mpaka nilikuwa tu piat piat, nasikia hivi na hepa home.
Wow. Zote?
From day 1 mpaka last ilikuwa tu maguns. So nikatokeanga ya 1 na ya pili. Hii ingine ilinikosanga Nairobi. Nikasema sawa.
Ukataka
25th June. 25th June.
Tulikuja, tulitokelezea.
Kuna hii inakuja. Mimi hata siongei.
So, I think at this point, Mitchele, I'm very proud of what you're doing.
Thank you.
First of all, mi ni ule msee mwenye napenda kuona young people wakigrow.
Wakigrow.
And do you have any plan, like as Mitchele, you know, brands grow and then fame saa zingine inaendaga hivi then.
Yeah. Inapotea.
So do you have a transitional plan, like I want to do this as Mitchele apart from content creation? Hii ndio ni Kenya nataka kufanya that would help the society.
Yeah. I have a lot of things zenye nataka kufanya as a person.
Yes.
First of all, mi hata sikuangi content creator, nakuanga actor.
Oh.
That is why unapatanga vile niliingia into content, like content skits, ilipata kama sikupata hard time.
Oh. Yes.
Ati lazima ni direct nifanye hivi hivi because already mi nafanya set books.
Yes, yes.
So I'm into theater. So already niko na hiyo skills kiasi kadhaa yenye nimedirectiwa na directors.
Okay.
So I want to polish my art.
All right.
Nataka tu kwa msanii tu actor tu mmoja mfine.
Yes.
Yenye inshallah Mungu akipenda nitafika Netflix hizo na aim higher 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 higher, una get.
All right. Wow. Wow.
So hiyo ni ya kwanza. Then I have a lot of other things. I would one day wish to have my podcast, like, or my show talk ama my, yeah, unaona vitu kama show talk, podcast ni nini.
Karibu tutatafuta watu wa kushoot, si ndio? Wow.
Nataka tu kuwa na academy yangu.
Yes.
Yeah, a lot of things.
Wow.
Niko na future iko bright, iko bright.
Wow. I can see, some of the most powerful podcasts that we now know, things like Oprah Winfrey Show. These are people who are just doing other things before they came into podcasting. I think this is a very strong place to air our views, and I support that.
Yeah. Yeah, true.
So as we come to an end, because they're saying our time has moved so fast, what next for us, the viewers and the followers and the great people who enjoy your content? What next?
Sijali, kuna kitu inakuja.
Eh?
Kuna, unajua content ina move na episodes.
Yes.
Mlikuwa mmezoea Mitchele anapiga nduru kwa gari, next mkazoea Mitchele mwenye anakuwa mrude, so there is something new coming.
Yes.
Character mpya lazima.
Okay.
Yeah.
I hope it's not going to be Mitchele, the married one.
No.
So, Mitchele, before we finish, kuna kwanga na segment towards the end of all our shows where we ask you one secret you've never told anyone.
Sasa hiyo ni kitel sindakuwa nimeambia na secret yangu.
Si sasa una explain.
Si naona inaitwa secret. Sasa nikisema si wataijua.
Tunakuomba uispill hapa kwa sababu our audience wanapenda siri sana. Do you have any secret you've never told anyone?
Yes.
Now unaweza, okay. Don't make it very lethal. Give us the
Hata sinanga secrets mimi.
You record and keep.
But kuna tu moja ya niko single. Sasa hiyo si ni secret?
Oh, ako single by the way.
Sasa hiyo si ni secret?
Na nisopate kwa inbox.
Hiyo ni secret. Niko single. Hiyo ni secret.
Okay, Mitchele is single. So please kujeni DM. Na mimi ndio mjue nitakuwa manager, so nitakuwa na I'm lying.
Hiyo ndo nasoma message before zifike.
Anyway, so she's ready to mingle. Are you ready to mingle?
Eh?
Huh?
Hapo kidogo tutaona.
Tutaona tu. Mwenye amekuja vizuri na CV.
Tuma CV. Atume CV tutaona.
Oh, na uvae suti, anatoka huko kwetu, so we tunajua kuvaa.
Tunakaa vizuri. Unavaa viatu ailai.
Oh, hii pesa.
Mimi napenda ailai. Hii ailai.
All right.
Sivai hiyo.
Anyway, thank you so much, guys. As we conclude, Mitchele will tell us, of course mnajua channel yake. Kuna haja ya kusema, sema tu.
No, hawajui?
Hawajui.
Hi guys. Follow me on Instagram at MJAKA MFINE, Facebook Mitchele Joyce, YouTube Mitchele Joyce, TikTok backup Mitchele Joyce, main MJAKA MFINE. Be blessed.
Na sisi pia tuko hapa tunasema subscribe to our channel and please just watch our videos. Listen, we are on the road to 500,000 subscribers by the end of this year. Ambitious and huge, but we know that with you on our side, we can do anything. And so subscribe to King Reinhard Podcast. Tutawaleteni story motomoto, interviews kadhaa, and special edition always comes at the end of every week. And don't forget, King's Corner is there, episode 3 going. We have stories za kugongewa na stories za kugongeana, and you can find that here just on King Reinhard Podcast. And don't you forget that in this podcast we ensure that we educate, elevate and inspire you to greatness. And until next time, we always say here, cheers. So this is our small little sign of telling everybody cheers. And until next time, cheers.